Yukabbiru fil ula tisa wa fi thaniya saba. Khatibu wakati anaenda kwenye mimbari pale iliyowekwa pale uwanjani, anataka kusoma hutuba, yukabbiru tisa, kabla ya kusoma hutuba atapiga takbira tisa. Kabla ya kusoma hutuba ni sunna alete takbira tisa kabla ya hutuba. Wa fi thaniya sab'a, na katika hutuba ya pili alete takbira saba. Ni sunna kwa khatibu kufanya hivyo. Hii yote tunafundishana namna ya kuswali swala ya Idi. Wa yukabbiru min ghurubi shamsi fi lailati idin ila an yadkhula al-imamu fi salah. Anasema wayukabbiru min ghurubi shamsi, takbira zaidi zitaanza pale jua litakapozama. Tumefunga Ramadhani mwezi 29 magharibi, tumeangalia pale, tumeuona mwezi au mwezi 30 tumekamilisha. Tumeswali magharibi, takbira zinaanza pale jua linapozama wakati wa swala ya magharibi. Takbira hizo zitaendelea mpaka kesho wakati wa swala ya Idi. Na takbira zimegawanyika sehemu mbili, kuna muqayyad na mutlaq. Takbira mutlaq ni takbira ambayo haifungamani na swala wala wakati. Hii takbira unaifanya nyumbani, sokoni, njiani, kwenye kijiwe chako, unaruhusiwa kuleta takbira. Hii inaitwa takbira mutlaq. Umesimama kiamu laili, unaleta takbira. Umemaliza kuswali swala ya sunna, unaleta takbira. Hii inaitwa takbira al-mutlaq, haina kaidi. Alafu kuna takbira ambazo zimefungwa, ambazo zinakuwa ni kila baada ya swala ya faradhi. Kwa mfano, ikiwa ni tumemaliza Ramadhani, maana yake baada ya magharib, baada ya swala ya magharib tunaleta takbira. Baada ya swala ya alfajiri tunaleta takbira. Tumeenda pale kwenye mswala tunaleta takbira. Mwisho wa takbira ni kule kuswali swala ya Idi. Ikishaswaliwa swala ya Idi, Idi al-Fitri, mwisho wa takbira. Wakati wa kuleta takbira umefanya nini? Umekwisha. Lakini tofauti na Idi al-Adha, Idi kubwa, Idi ya Ramadhani, wakati wa takbira ni mfupi, kuanzia magharibi, alfajiri na kwenda kuswali Idi, muda wa takbira umekwisha. Lakini Idi al-Adha inaanza alfajiri ya siku ya Arafa, itaendelea mpaka pataswaliwa Idi, itaendelea ayamu tashriq, sawa, ile siku ya Idi yenyewe, Idi pili, Idi tatu, sawa. Ukitoa na ile Idi na siku tatu baadaye, itaisha takbira alasiri ya siku ya tatu ya ayamu tashriki. Siku ya Idi yenyewe itoe, alafu siku tatu baadaye Sawa, hizi zinaitwa ayamu tashriki, siku za kuanika nyama, siku za nyama choma, kula na kunywa na kumtaja Mwenyezi Mungu. Hizi takbira zinaendelea siku ya kwanza zinaendelea, siku ya pili zinaendelea, swala zote za faradhi, na siku ya tatu zitaendelea mpaka alasiri, ndio mwisho. Magharibi tukiswali jua linakuwa limeshazama, muda wa kuleta takbira unakuwa umefanya nini? Umekwisha. Na wanazuoni wengine wanasema siku ya Idi al-Fitri takbira zitaendelea mpaka alasiri. Idi al-Fitri tumesema takbira zinaishia baada ya swala ya Idi al-Fitri. Wanazuoni wengine wanasema adhuhuri ya siku ya Idi tutaleta takbira, na alasiri ya siku ya Idi vile vile tutaleta nini? Takbira. Hapo ndio itakuwa mwisho. Magharibi tena hakuna takbira. Kwa hiyo ukiona watu ile ile siku ya Idi ya dhuhuri wameleta takbira na alasiri wameleta takbira, usishangae. Kwa hiyo kabiru min ghurubi shamsi min lailati al-Eid ila an yadkhula al-imamu fi salah, takbira zitaletwa usiku wa Idi mpaka alfajiri, mpaka imamu atakapokuja kwenye mswala wa Idi. Unajua zamani kwenye dola ya Kiislamu Idi haiswaliwi isipokuwa sehemu moja, kama tulivyokuwa tunazungumza masuala ya Ijumaa. Na anayekuja kuswalisha sio kila mtu anaswalisha Idi, wala sio maimamu wa misikiti wanaoswalisha Idi, wala sio walioandaa mswala ndio wanaswalisha Idi. Ikiwa ni dola ya Kiislamu, anayekuja kuswalisha ni rais wa dola ya Kiislamu na ndio atakayetoa hotuba, kwa sababu pale anazungumza na raia. Atakayeswalisha mwingine iwe ni kwa idhini yake. Hawezi kuswalisha mtu mwingine isipokuwa yeye awe amemruhusu au yeye ana udhuru kampa ruhusa mtu mwingine. Anasema wa fil adha, na katika idi kubwa, khalfa salawati almafrudat, takbira zitaendelea kila baada ya swala za faradhi, min subhi yaumi Arafa, kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa, ila alasri min akhiri ayami tashriki, mpaka alasiri ya siku ya mwisho ya masiku ya kuanika nyama, kama tulivyotangulia kusema. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa swala ya Idi. Sasa swala ya Idi wanaruhusiwa kwenda swala ya Idi wanawake, watu wazima na vigori, watoto wa kike ambao kwa kawaida ya Waarabu walikuwa hawatoki ndani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watoke, watoke waende wakashuhudie swala ya Idi. Lakini leo imekuwa wanawake sasa wanakwenda kwenye swala wamejitia manukato. Wanazuoni wengi wamezuia sasa hivi wanawake wasiende kwenye mswala wa Idi kwa sababu ya maneno ya Mama Aisha. Yaani wakati wa Mama Aisha, Mama Aisha anasema hawa wanawake leo wanavyotoka swala ya kwenda kwenye swala ya Idi, lao Mtume angeliwaona angewazuia wasiende kwenye mswala wa Idi. Hao matabi yao bado dini ipo. Mama Aisha anasema anastaajabu namna wanawake wa kitabi wanavyotoka kwenda kwenye mswala wa Idi. Anasema laiti Mtume angekuwepo leo akawaona, Namna wanavyotoka kwenda kuswali Idi angewazuia. Ha? Abu Hanifa amezuia wanawake wasiende kuswali swala ya Idi. Wakati wake Abu Hanifa amezaliwa mwaka wangapi? Mwaka wa 80. Yaani kazaliwa Abu Hanifa kwenye zile karne bora, kwenye ile karne ya kwanza bora. Naye wakati wake alisema hakuna wanawake kwenda kuswali swala ya Idi kwa namna mnavyotoka kwenye karne bora. Itakuwa karne zetu sisi leo wanatoka na mapambo, wanatoka wamejifukiza, wanatoka na kila kitu. Kwa hiyo wanawake kama wanataka kwenda kuswali swala ya Idi, lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Wasitoke wamejipamba, wasitoke wamejipulizia manukato au mabuibui yao wameatia udi. Kiasi kwamba wanazuoni wanasema akitoka mwanamke hata kama ni mtu mzima, basi atoke na zile nguo anazozitumia kupikia pale nyumbani, zile nguo zilizochakaa, zilizochakatika chakatika, ndio atoke nazo kwenda kwenye mswala wa Idi. Mashekhe wameleta maneno marefu sana hapa, kuyasoma yatatuchukulia muda sana. Maneno hayo yote yanakataza kata kata wanawake wasiende kuswali Idi, na wamejibu majawabu kwamba waliosema lazima wanawake akaswali Idi kwa sababu Mtume aliwatoa wanawake wenye hedhi wenye nini waende wakaswali, waende wakashuhudie mswala wa Idi. Wametoa sababu, wamesema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa wakati huo Waislamu walikuwa wachache, watoke Waislamu wote majumbani kuwaonyesha wasiokuwa Waislamu sensa ile ya Waislamu walivyokuwa wengi. Lakini leo hatuna haja hiyo. Na wakati huo wanawake walikuwa wanatoka kwa heshima na adabu. Leo heshima na adabu hiyo haipo. Kwa hiyo watakatazwa kutoka kwa sababu ya kuchelea fitna. Wanakatazwa kutoka kwa sababu ya kuchelea fitna. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ilikuwa ni swala ya Idi mbili. Kwa hiyo tumepata kufahamu kwamba Idi, swala ya Idi ni katika swala za sunna zinazoswaliwa jamaa, ni sunna kuswali jamaa, lakini mtu anaruhusiwa kuswali swala ya Idi peke yake, anaruhusiwa. Na hutuba mbili zaidi ni sunna, na zile takbira 7 kwenye rakaa ya kwanza, 5 kwenye rakaa ya pili ni sunna. Na khatibu kuleta takbira 9 hutuba ya kwanza na 7 hutuba ya pili vile vile ni sunna. Tumeelewana jamani? Hii ndio swala ya Idi mbili kwa ufupi. Subhanakallah.